Pengine anaanza kumwambia yule mtoto, huyu mtoto, wewe baba yako hayupo hapa, alishafariki, yani hayupo kabisa. Sasa unamnyima haki ya huyo mtoto kumjua baba yake. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 imefanyiwa mapitio 2019. Kwa nini ilifanyiwa mapitio 2019? Yaani kuna nini ambacho kilikuwa kinamisi? Unaweza ukapiga duration au ukahesabu miaka kuanzia 2009 mpaka 2019, takriban miaka 10. Umeona kuna nini ambacho kilimisi? Sasa wengi hawajui. Yaani tusiishie tu kukariri kitu nasema tu 2009 imefanyiwa mapitio 2019. Nini ambacho kilikosekana pale ambacho kikafanya sasa ifanyiwe mapitio? Moja, katika kitu chochote kinachoanza lazima kinakuwa kina pros and cons, yani faida na hasara zake, au kuna sehemu gani imepwaya. Moja ilikuwa ni kuongeza ufanisi katika utendaji, yani kuongeza ufanisi ili sasa iweze kugusa katika nyanja mbalimbali tofauti tofauti. Hiyo hiyo itagusa matunzo, hiyo hiyo itagusa custodian, hiyo hiyo itagusa masuala ya ukatili, yani kuipa nguvu tuseme hii sheria, ambapo mpaka leo hii sasa si kitu chochote kinachohusiana na mtoto utakikuta katika hii sheria. Ndo hayo mapitio ambayo tulikuwa tunayasema. Lakini la pili, kwa nini sheria ilifanyiwa mapitio 2019? Mbili ni kumpa nguvu afisa ustawi wa jamii. Afisa ustawi wa jamii kwa nini ametajwa katika hii sheria ya mtoto? Yeye ndo anafahamika kama mlinzi wa haki za mtoto na msimamizi wa haki za mtoto. Ndo maana amekasimiwa sasa kuitumia hii sheria, na inamtaja sana sana, ukianzia katika section ya 37 inamtaja afisa ustawi wa jamii, section ya 38 inamtaja afisa ustawi wa jamii, section ya 39 inamtaja afisa ustawi wa jamii, section ya 97 inamtaja afisa ustawi wa jamii. Na niwakumbushe sasa, katika hii section ya 97 imempa mamlaka makubwa sana afisa ustawi wa jamii kwamba anaweza akakabidhi mtoto au akachukua mtoto pasipokuwa na amri au oda kutoka mahakamani, kama yule mtoto anapitia madhira, ikiwemo kama labda katika hali ngumu, amebakwa, hapo alipo hakuna ustawi wake ambao unaweza ukaimarika, inampa mamlaka. Na ndio maana wengine wanakuja wamezunguka huko kwa mabushiloya wao, lakini wameshindwa kuelewa, mtoto atakabidhiwa mahakamani, lakini hii imempa mamlaka afisa ustawi wa jamii endapo sasa akaona kwamba hapa huyu mtoto anapitia madhira haya, ana uwezo wa kumchukua na kumpeleka sehemu ambayo ni sahihi. Sheria hii ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo imefanyia mapitio 2019 inampa hayo mamlaka.